Ulishaji wa mtoto katika umri wa miezi 6 hadi mwaka mmoja. Mtoto anapotimiza umri wa miezi 6, mwanzishie vyakula vya nyongeza huku ukiendelea kumnyonyesha mara nyingi kadri anavyohitaji. Umri wa miezi 6 hadi miezi 9. Anza kwa kumpatia vijiko vya chakula 2 hadi 3 vya uji mzito au vyakula vilivyopondwapondwa mara 2 au 3 kwa siku. Ongeza kidogo kidogo hadi kufikia nusu kikombe kwa mlo. Kuanzia miezi 7, ongeza kiasi kidogo kidogo hadi theluthi mbili ya kikombe chenye mililita 250 kwa kila mlo, kwa mara 3 kwa siku. Afikapo mwezi wa 8, mpatie chakula kidogo anachoweza kutafuna na ale kwa mikono yake ukiwa unamsaidia kumlisha. Zingatia, usimpatie chakula anachoweza kupaliwa, kukwamwa kama vile karanga, ubuyu, shokishoki, vipande vya karoti na zabibu. Ongeza kijiko kimoja cha chakula cha mafuta wakati wa kupika. Tumia chumvi yenye madini joto. Ikiwa mtoto hanyonyi, mpe kikombe kimoja au hadi viwili vya maziwa kwa siku na milo miwili zaidi kwa siku. Umri wa miezi 9 hadi miezi 12, na maisha mwaka mmoja. Mpatie mtoto vyakula vilivyopondwa pondwa, vipande vidogo vidogo anavyoweza kula kwa mkono. Robo tatu kikombe kwa mlo, milo mitatu kwa siku na kitafunwa kati ya mlo na mlo. Mambo ya kuzingatia katika mapendekezo ya vyakula vya nyongeza. Unapompa mtoto chakula cha aina nyingine, subiri kwa siku chache ili kuona kama amekizoea kabla ya kumpa chakula cha aina nyingine. Mpatie chakula mchanganyiko, na maanisha mlo kamili, angalau chakula kimoja kutoka katika kila kundi la vyakula ambavyo vimeainishwa. Na katika makundi ya vyakula, ukiangalia video yetu inayosema mapendekezo ya makundi ya vyakula, utajifunza zaidi. Nenda kwenye sehemu ya maelezo hapo chini, utaona link ya video ya mapendekezo ya makundi ya vyakula, nawe utajifunza zaidi. Ongeza kiasi au kipimo cha chakula jinsi mtoto atakavyoongezeka umri. Baada ya umri wa miezi 6, mtoto anahitaji maji ya ziada hata kama anakunywa kiasi cha maziwa kinachoshauriwa. Mpe maji kidogo, na maanisha yalichemshwa kisha yakapoa baada ya kula. Mtoto apewe chakula chake kwenye sahani au bakuli bila kushirikiana na wenzake. Uwe na uvumilivu wakati unapomlisha mtoto na usimlazimishe. Ongea naye kwa upendo, mwangalie usoni na mshawishi ajifunze kula mwenyewe. Anapoonyesha kukataa kula, ondoa vitu anavyovitamani kuviangalia na vinavyomuondoa katika tendo la kula. Jaribu kumfanya afurahie kula. Kikombe ni kile chenye ujazo wa mililita 250 au robo lita, na kijiko cha chakula kina ujazo wa mililita 15. Naamini hadi hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya ulishaji wa mtoto kuanzia miezi 6 hadi mwaka mmoja. Kama unapenda video hii, naomba like. Unataka na mwingine ajifunze, share basi na mwingine ajifunze. Huja subscribe katika channel yetu, subscribe ili uweze kujipata mafunzo zaidi. Pale tunapoweka video mpya basi uweze kuona na kujifunza. Na vile vile una kitu ambacho unataka kucomment hapo chini au una swali, naomba ucomment hapo chini. Asante sana from Ustawi Wetu. Asante pamoja sana.
Download more on freeenaijabeats.com.